Wako wengine wana wagonjwa wanauguza muda mrefu sana kwa siku nyingi, na unabaki unajiuliza, kwa nini Mungu unanipa mapito haya, mateso haya? Wengine wao wenyewe wanaumwa na una ugonjwa unakutesa kwa muda wa siku nyingi sana. Umejaribu, amekwambia ukidiet labda utapata uponyaji, umediet hakuna uponyaji, unajitahidi kadri uwezavyo, lakini bado jambo liko na wewe, bado jambo liko na wewe, na unafika mahali unachoka, unakata tamaa. Cha msingi ni kufuatilia hizi tabia ambazo ninakufundisha. Na wakati mwingine unaweza kuwa na mtoto ambaye ni ana mapungufu fulani, labda ulemavu, au unaweza kuwa na mtoto ambaye hata kuinuka kitandani hawezi, na ndio unaye umepewa huyo, unafika mahali moyo unachoka. Binti mmoja ananiambia, naona mamangu amechoka, ni heri Mungu amchukue tu huyu mtoto. Kuna mambo hatuna majibu, lakini tunaweza kuiganga mioyo. Yaani ukitafuta majibu unaweza kuwa unajitesa sana kuliko kuamua kuganga moyo. Inakuhitaji ujue kwamba tunao mwisho mwema. Huo ndio ukutie nguvu kuendelea na safari. Kwa hiyo nitoe rai, kama una mtoto anaumwa muda mrefu, ni mlemavu, moyo wako, moyo wako, moyo wako uinuke tena. Moyo wako uinuke tena. Moyo wako uinuke tena. Usichoke kuendelea kumhudumia huyo mtoto. Mungu akutie nguvu huko ndani, usimame imara. Yawezekana ni kijana mzima lakini ameharibiwa kwa namna fulani na pombe au na nini. Mungu akutie nguvu namna ya kulibeba hilo kwa hekima, lisikuchoshe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Yawezekana ni mtoto miaka 3, 4, 5 mfululizo anafanya vibaya darasani. Mungu akutie nguvu huko ndani uweze kuendelea kumtunza na kumlea bila kuharibu chochote ndani yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Leo tunakwenda kuangalia tabia nyingine. Tumepitia tabia kadhaa, leo tunakwenda kuangalia tabia nyingine ya muhimu ambayo itakusaidia wewe kuweza kuendelea na safari. Tabia itakayokusaidia wewe kuweza kuendelea na safari. Na tabia tunayoitazama leo, unapaswa kuwaombee na kuwasaidia wengine wanaopitia kwenye uchovu wa moyo kama wewe. Waombee na kuwasaidia wengine wanaopitia kwenye uchovu wa moyo kama wewe. Ukikaa ukiangalia utaona sio peke yako. Kuna wengine nao wanapitia kwenye taabu ya namna hiyo hiyo. Sasa usije ukajizuia kuwasaidia. Usije ukawatenga kwenye maombi yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Hakikisha unawaombea, hakikisha unawatamkia mema, unawatamkia baraka. Watu ambao unaona kabisa huyu naye ana jambo lake zito linamsonga, anapitia katika kipindi kigumu cha maisha. Hii itakusaidia furaha kukurejea wewe, kwa sababu kimsingi maisha haya watu wanaokuzunguka ndio hutumiwa na Mungu kuyabariki maisha yako. Kwa hiyo watu hawa wakiwa na nguvu, maisha yako yatakuwa na nguvu. Wakiwa dhaifu, maisha yako yatakuwa dhaifu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia katika network yako, katika connections zako, marafiki zako, nani anapitia mateso na taabu, ili na wewe usimame kumsaidia. Hata kama na wewe una machozi, lakini simama, futa machozi ya mtu mwingine. Saidia kupona mtu mwingine. Hata kama na wewe una kidonda, hivyo hivyo na wewe hakikisha unakuwa uponyaji kwa mtu mwingine, ndio kujiponya mwenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuangalie Biblia inasema nini juu ya hoja hii au tabia hii. Wakorintho wa pili sura ya pili. Wakorintho wa pili sura ya pili, tutaanza kusoma kuanzia aya ya 3. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 3. Wakorintho wa pili sura ya pili, tutaanza kusoma kuanzia aya ya 3. Tutatiririka mpaka aya ya 10. Tiririka mpaka aya ya 10, 11. Wakorintho wa pili sura ya 3 kuanzia aya ya 3 hadi ya 11. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa rehema, Mungu wa faraja yote. Sema ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, Kwamba yeye ndiye atufarijie, yeye ndiye atutengenezeaye faraja katika mioyo yetu tunapokuwa tumechoka. Anaanza kuchambua faraja yake ikoje. Atufarijie katika dhiki zetu zote. Atufarijie katika dhiki zetu zote. Tunapopita katika dhiki za namna mbalimbali, yeye ndiyo faraja. Kwa nini anatufariji katika dhiki zetu zote? Anasema ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Yaani mimi nafarijiwa na Mungu ili na mimi nimfariji mwingine. Mimi nafutwa machozi na Mungu ili na mimi nimfute machozi mwingine. Kwa hiyo sababu ya Baba mbinguni kutufariji sisi katika dhiki zote ni ili na sisi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Usije ukasahau hiyo kanuni. Tunafarijiwa ili tufariji. Kama ambavyo tumesamehewa na sisi tunapaswa kusamehe, ndivyo ambavyo faraja inapoachiliwa haiwi ya kwako peke yako, na wewe unapaswa kufariji wengine, kufuta machozi wengine. Anasema kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu, tunawafariji kwa vile tunafarijiwa na Mungu. Ukiona Mungu anakupa neema fulani ya kutulia moyo, ya kufutwa machozi, ya kuwa na mtu anayekubembeleza karibu na kukuambia endelea na safari, ya kukuletea watumishi kama hivi tunakuja, unasikiliza ujumbe huu, unapata ufahamu kwamba nikipita kwenye taabu na mateso natakiwa kufanya 1 2 3. Anakufariji ili na wewe ukamate mtu mmoja kule mwenye machozi naye umfariji, umkamate na wapili kule umfariji na yeye. Kwa sababu hiyo utakuja kuona neema kubwa zaidi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Changamoto yetu tukiumia tunakata tamaa. Hata wanapotokea wa kutufariji sisi, na sisi hatutaki kuwainua wale wanyonge wengine waliotuzunguka. Ulishawahi kupitia shida ambayo mwingine anakuja kukueleza unaona kama ya kwake ni kubwa kuliko ya kwako? Na wakati huo wewe ulikuwa unalia, unatoa machozi, anakusikiliza unavyomsimulia, anasema wewe mama fulani, yani ningekuonyesha mimi, akikufunulia tu blouse yake hivi, unaona mume wangu alivyonifanya. Unarudi kwanza nyuma kidogo, hayo machozi unayarudisha. Unasema he, kuna mtu mwingine anapitia makubwa namna hii. Kazi yetu ni kufariji wengine. Unapopita kwenye dhiki, moja kati ya vitu vitakutia nguvu, fariji walio wanyonge, watie moyo. Toka nenda kwenye kituo cha watoto yatima, watie moyo, wafariji. Nenda kwenye vituo vya watu wenye mazingira magumu, watie moyo, wafariji. Utashangaa kuona furaha inainuka kwenye maisha yako. Utashangaa kuona Mungu akikuinua kwenye maisha yako. Namfahamu dada mmoja ambaye alisumbuliwa sana na mume wake sana, na alichokifanya, kwa kuwa kila akiuelekeza upendo kwa mume wake alikuwa anapata maumivu, akaamua kuuelekeza upande mwingine ule upendo ili usipotee bure. Akaanza kuwapenda watoto yatima. Weekends zake anashinda kwenye vituo vya watoto yatima, anatoa sadaka, anawatia moyo. Mungu akarudi kuyarekebisha mambo ya nyumba yake, kwa sababu alifanya jambo la msingi sana. Katika dhiki ninayopitia iko faraja nimepata, ngoja niwekeze na mimi kuwafariji wenye dhiki. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 6 anasema hivi, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Yaani Paulo na wenzake wanapopita kwenye dhiki wanafarijiwa na wengine. Anasema au ikiwa twafarijiwa na kwa ajili ya faraja yenu ambayo hutenda kazi kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Alafu anasema hivi, na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia. Anatueleza kwamba na wao mitume walipata dhiki, lakini walitiwa moyo kwa kuwafariji wengine na wengine kuwafariji wao. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa win-win situation. Wewe unatoa na mimi natoa, kila mtu amfariji mwenzie. Alafu anasema hivi ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Mioyo imechoka.
Mambo yalitusonga sana, dhiki ilikuwa ni kubwa, mpaka tukafika mahali tukasema yatosha kuishi kwa faa nini? Kama alivyosema Rebeka. Na wao walifika kwenye hiyo hatua, mambo yamewasonga hawa wanaume, wanafika mahali wanasema kuishi kwa faa nini? Kwa nini tuendelee na haya mahangaiko? Kwa nini tuendelee kuteseka? Lakini faraja ya watakatifu ndio iliyowasaidia kuinuka. Anasema naam, aya ya 9, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Alafu anasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena akatuokoa, atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Angalia aya ya 11, ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba. Maana yake wale watakatifu wengine walikuwa na dhiki yao wanaipitia, lakini hawakuacha kuwaombea mitume kwa kuwa wanapita katika dhiki na kukata tamaa. Na sisi vivyo hivyo tuangalie mazingira tunayoishi. Nani amechoka maisha? Ndio awe sehemu ya maombi yako. Muombee Mungu amtie nguvu. Utashangaa kuona na wewe unatiwa nguvu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Aya ya 11 anamalizia, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukrani kwa ajili yetu. Kwa hiyo mwisho wa mambo yote ni kushukuru, kumwambia Mungu asante kwa kuwa umetuokoa, asante kwa kuwa umetuvusha, na neema yako imekuwa pamoja nami. Sasa tuangalie habari halisi ya mtu ambaye alikuwa yuko kwenye taabu, alafu anasaidia mwingine aliye kwenye taabu, na kwa kumsaidia kwake anajikuta na yeye amepona taabu yake. Bwana asifiwe. Tunaye mwanamama anaitwa Naomi na wakwe zake wawili Orpa na Ruthu, katika kitabu cha Ruthu sura ya pili. Kitabu cha Ruthu sura ya pili, sura ya kwanza kuanzia aya ya 3 hadi ya 9. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza hadi ya 9. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza kuanzia aya ya 3 hadi ya 9. Hapo tunakutana na habari za mwanamama Naomi. Nafikiri ni moja kati ya wahusika wa Biblia ambao ninawasoma mara nyingi sana, na ni kitabu ambacho nimekuwa nikikipitia mara kwa mara. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza tunaanza kusoma kuanzia aya ya 3, tutakwenda hadi aya ya 9, alafu tutaruka kwenda kwenye aya nyingine. Biblia inasema hivi, ni kitabu kana karatasi 3 tu, kwa hiyo unaweza ukakatafuta wiki mbili usikapate. Bwana asifiwe. Kana karatasi 3 tu, unaweza ukahangaika kukatafuta. Kiko katikati ya kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Samueli wa kwanza. Anasema hivi, akafa Elimeleki mumewe Naomi. Kwa hiyo mama huyo amefiwa, ni mjane. Na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, akawa amebakiwa na wanawe wawili. Anatembea na uchovu wa nafsi kwamba mume wangu ameondoka. Katika aya ya 4, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Kwa hiyo akapata faraja kidogo kwamba nimepata hawa wanawali wawili wanaweza kunitia faraja. Lakini ghafla katika aya ya 5, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Unaweza kuona mzigo ambao unakuwa nao ndani ya moyo. Mume kaondoka, alafu hujakaa sawa sawa, watoto wanakufariji kwa kuoa, unategemea nitapata wajukuu, nitapata na hiki. Ghafla kabla hujapata wajukuu na watoto nao wawili tena wanaenda. Huu moyo lazima uwe umechoka sana. Na ndio maana alipowafuata wamama wa Israeli alisema, msiniite tena Naomi, msiniite tena mzuri, niiteni Mara, niiteni uchungu, kwa sababu Bwana Mwenyezi amenitenda mambo machungu mno. Ndani ya moyo wake alichoka, akaanza hata kumlaumu Mungu, akajilaumu na yeye mwenyewe. Katika aya 6 tunaambiwa ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Wakati huo alikuwa uhamishoni Moabu kwa sababu alikimbia njaa Israeli. Kwa hiyo amesikia nyumbani chakula kipo, anataka kurudi nyumbani, anawachukua wakweze. Biblia inasema basi akatoka pale alipokuwa na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Wakiwa njiani, na kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Wakati anatembea anafikiria, hawa wanawali ninawapeleka wapi? Sina mtoto wa kiume atawaoa, sina ndugu kule niliondoka siku nyingi, nitafanyaje ili waolewe? Ni heri niwaache kwao waolewe kwao. Biblia inasema hivi, Bwana na awatendee mema nyinyi. Fikiria moyo ambao umechoka, una maumivu, lakini unataka mema kwa ajili ya wengine. Anaangalia na hawa nao wamefiwa na waume zao, na mimi nimefiwa na mume wangu na watoto wangu. Hata kama napita kwenye kipindi cha machozi, sizuiliwi kubariki wengine. Sio sababu ya kutamka laana kwa wengine. Hawa nao wanapitia hali kama ya kwangu, wanapitia uhitaji kama wa kwangu. Kwa sababu hiyo anawatamkia baraka, anawaombea neema, anasema Bwana awatendee mema ninyi kama nyinyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Anaongeza zaidi katika aya ya 9, Bwana na awajalie kuona raha. Mimi nina uchungu huku ndani, lakini nawaombea Bwana awajalie kuona raha. Mapito yetu, mateso yetu yasituzuie kubariki na kuombea wengine, kwamba waone raha, wapate mema. Kama ndoa yako ina mambo machungu, kitu kitakachokuvusha ni kuanza kuziombea ndoa nyingine zisipatwe na machungu, au wale unaowajua wanapita katika machungu waombee waone raha. Utashangaa kuona Mungu anakuneemesha. Si mnajua kanuni ya kufua nguo? Ukifua nguo na mikono inafanyaje? Inatakata. Lakini wewe ulikuwa unafanyaje? Unafua nguo. Ghafla unashangaa na mikono yako imekuwa safi. Ndivyo ilivyo katika kuwafariji wengine, na wewe unapata faraja yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema hivi, kisha akawabusu, nao wakapaza sauti wakalia. Ukienda sura ya 3, mmoja tu ndio aling'ang'ana akaenda naye. Rutu akasema mimi sikuachi mama, twende hivyo hivyo, dhiki yako dhiki yangu, shida yako shida yangu, tabu yako tabu yangu, utakapokufa nitakufa, Mungu wako Mungu wangu. Ukienda kwenye sura ya 3 aya ya 1, Naomi yule yule mwenye mzigo mzito ndani, ambaye anaona kukata tamaa kwa maisha na kuumia sana, anamwambia Rutu maneno haya. Rutu sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 3. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vyema nikutafutie raha ili upate mema? Napita kwenye kipindi cha machozi, alafu namshika mkono mwingine, nasema hata kama mimi nalia, si vyema nikutafutie wewe mema, uone raha katika maisha yako. Niko kwenye kipindi kigumu. Anasema hivi, je mwanangu, si vyema, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Sisi tunasema na wengine nitawavurugia. Hata kaa aone raha na yeye. Yeye anachotafuta ni raha ya wanaoumia. Hata kama na yeye ni mmoja wa waumiao, lakini anasimama kutafuta raha na amani ya wale wanaoumia. Biblia inasema hivi, basi na anasema katika aya ya pili, basi na huyu Boaz, je, siye wa mbari yetu, ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi ugani. Aya ya 3 anampa kanuni za msingi za kupata raha na mema maishani. Anasema hivi, basi wewe oga. Amepangilia kanuni zake. Cha kwanza, kaoge, ondoa, ondoa, ondoa uchafu wote uliopo ndani yako. Wale wanaojua raha ya kuoga wanafahamu kwamba unaweza ukakaa bafuni muda mrefu. Maji yanaondoaga uchovu. Bwana asifiwe. Anamwambia wewe oga, ujipake mafuta.
Wale wanaokaa kwenye baridi kama huko Arusha wanajua raha ya mafuta. Ukiyaweka usoni, kauso kana ng'aa, kanakuwa softi. Jina la Bwana lihimidiwe. Alafu anasema kisha uende kwenye uga. Nenda mahali, usikae hapo, toka. Usiwe mtu wa kujifungia tu hivi ndani mwanangu. Kweli umefiwa na mume wako, usikae humu unaomboleza. Umefika muda, toka nje. Jina la Bwana lihimidiwe. Walakini usijionyeshe kwa mtu yule. Usiwe mtu wa kwenda kwa watu ili kujionyesha. Na hizi ndio kanuni za msingi. Mungu akitupa neema, Ijumaa tutazitafakari kwa undani moja moja ina maana gani. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio zinazompa mtu raha, zinazompa mtu mema maishani. Anasema ila atakapokwisha kunywa na kula. Nenda kwenye sura ya 4 uone matokeo ya Naomi kumfariji mjane mwenzake. Nini kinatokea? Nani anapokea ile baraka? Ruthu sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Alipomwelekeza hatua za kufanya, Naomi alipata mume, akaolewa kwa Boaz. Na tunaambiwa katika sura ya 4 aya ya 13, basi Boaz akamtwaa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Biblia inasema katika aya ya 14, nao wale wanawake wakamwambia Naomi, aliyezaa ni Ruthu mkwewe, anayeenda kuambiwa haya ni Naomi. Bwana asifiwe. Angalia kitu kinachotokea. Mungu anamrejeshea tena na yeye furaha, maana ile raha aliyokuwa anaitafuta kwa mwenzake, mwenzake ameipata, sasa inazalisha raha yake yeye. Ndio tunaambiwa hivi, na wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu. Jina lake huyu mjukuu wako na liwe kuu katika Israeli. Alafu anasema katika aya ya 15, naye atakurejezea uhai wako, miaka yako iliyopotea, nguvu yako iliyopotea itarudi, na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Alafu aya ya 16, basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Amani imerudi kwa nani? Inarudi kwa Naomi. Aya ya 17 anasema, nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina, wakasema Naomi amezaliwa mwana. Wakamuita jina lake Obedi, yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Mwisho wa siku wanaingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Nini? Alitoka na machozi yake akaenda akashika mkono mtu mwingine amfariji, akashika mkono mtu mwingine amuinue. Ukitaka raha ikurudie, wape raha na wengine, wafariji na wengine, watie moyo na wengine, wainue na wengine. Isiwe wewe tu peke yako. Angalia hapo unapoishi, nani anapita kwenye mateso? Nenda muombee. Angalia ofisini, nani anapitia taabu? Nenda kamuombee. Utashangaa kuona katika kufarijiwa kwake na wewe umefarijiwa, katika kuinuliwa kwake na wewe umeinuliwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Leo tutafanya jambo la tofauti. Sijui kama umewahi kulifanya. Takupa karatasi, uandike majina walau matatu ya watu unaojua ni rafiki zako, ni ndugu zako, ni jamaa zako, na wanapita katika dhiki, wanapita katika taabu. Alafu baada ya kuomba utaiweka kwenye boksi la maombi. Najua umeweka ya kwako mara nyingi. Leo weka ya mtu mwingine. Leo omba kwa ajili ya mtu mwingine. Jina la Bwana lihimidiwe. Nisaidie kuwapitishia karatasi moja moja. Andika tu hapo. Andika tu. Wakati unaletewa karatasi, anza kufikiri ni nani unayemfahamu hapo mtaani, ofisini kwako, anapita kwenye taabu, anauguza muda mrefu, anaishi maisha ya dhiki muda mrefu, ili umwandike jina lake na kumwombea neema kwa Bwana ili apate kuinuliwa tena. Ninaamini katika kufarijiwa kwake Mungu atakufariji na wewe. Katika kuinuliwa kwake Mungu atakuinua na wewe. Mungu atakukumbuka na wewe na kukupa raha maishani. Hakikisha umechukua karatasi ili upate kuandika. Hakikisha umechukua karatasi ili upate kuandika.
Hakikisha umechukua karatasi ili uweze kuandika. Waimbaji mnaweza kusogea hapo. Nionapo amani kama shwari. Hakikisha umechukua karatasi. Kisha umechukua karatasi. Kule nyuma mmewasahau, kule nyuma bado. Yesu astahili. Kisha umechukua karatasi.
Shida
Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu, ingawa, ingawa shetani atanitesa, nitajipa, nitajipa moyo kwa Yesu Kristo, Kristo ame na unyonge wa amekufa, amekufa kwa roho ya salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa kujifunza siri hii ya kuwafariji wengine wanaopita katika dhiki na kuwaombea. Asubuhi ya leo ninasimama mbele ya madhabahu hii kuwaombea na kuwatamkia mema watu hawa niliowaandika katika karatasi hii. E Bwana, e Bwana, waangalie kwa huruma yako, uwaponye, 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 uwaondolee mateso yao, uwaondolee dhiki yao, uwafariji kwa uwezo wako, uwafariji kwa nguvu yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, watamke majina yao, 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 katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, tunakuletea wewe watu hawa, tunawatamka mbele ya madhabahu hii, tunawatamka mbele ya madhabahu hii. Tunaomba ukawape raha na mema maishani, tunaomba ukawape raha na mema maishani, tunaomba ukawape raha na mema maishani, tunaomba ukawape raha na mema maishani. Wape kuiona amani yako, wape kuiona amani yako, wape kuipokea faraja yako, wape kuipokea faraja yako popote walipo e Bwana, popote walipo e Bwana, waangalie kwa huruma yako, ukayabariki maisha yao, ukayabariki maisha yao, ukayabariki maisha yao. Waangalie katika dhiki yao e Bwana, waangalie katika hali yao ya machozi na uchungu, Waangalie Bwana, waangalie kwa neema yako, waangalie kwa neema yako, waangalie kwa neema yako, waangalie kwa neema yako, waangalie kwa neema yako. Wamefika mahali wamekata tamaa na kuchoka sana. Bwana, tunakusihi na kukuomba ukawainue na kuwapa nguvu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasaidie kwa neema yako, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafariji Bwana kwa maombi haya, kama ambavyo maombi ya watakatifu yaliweza kuwa faraja kwa Paulo na timu yake. E Bwana, na maombi yetu yakawe faraja kwao, yakawe faraja kwao, yakawe faraja kwao. Tutayaacha majina yao kwenye madhabahu ye Bwana, ili uangalie na kuwaponya, ili uangalie na kuwaponya, ili uangalie na kuwaponya, ili uangalie na kuwapa faraja, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa uwezo wako na nguvu yako ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Chukua sadaka yako sasa. Utakapokuwa ukija kutoa sadaka, utaweka karatasi yako kwenye boksi letu la maombi, na Mungu atatenda mema kwao na atatenda mema na kwetu pia. Jina la Bwana lihimidiwe. Kesho tutaenda kwenye tabia nyingine, chagua kufurahi katika dhiki na mateso unayopitia. Nitakuelekeza namna gani unaweza kuchagua kufurahi wakati mambo yamepamba moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na tuombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, ninakutukuza na kusifu kwa neema hii kubwa unatupa. Asante kwa upendo wako mwingi. Tunakutolea wewe sadaka zetu hizi, ukiambatanisha na sala yetu tuliyokuomba leo. Waangalie watu hawa ambao tumewataja madhabahuni pako na tunayaacha majina yao hapa. E Mungu, pamoja na ile sadaka ya damu ya Yesu, ukawafariji na kuwatia nguvu popote walipo, ukawainue kutoka katika mateso na dhiki wanazopitia, wakaione neema yako. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.